Utapigania jamii yako kwa moyo na mikono iliyo takatifu. Hebu tufungue kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza. 14 mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Ati aliye na hekima anajenga nyumba yake, na aliye mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake. Wewe mama, kuna wamama hapa? Sijasikia vigelegele. Kuna wamama hapa? Yes, wewe mama umeitwa na Mungu kuipigania jamii yako kwa hekima, wala si kuibomoa nyumba yako kwa mikono yako. Ukikosa hekima ya kumlea huyu mwanaume, utabomoa nyumba yako kwa mikono yako. Ukikosa hekima. Kwa hivyo inafaa kumwomba Mungu akupe hekima ya kuweza kulea nyumba yako. Biblia inatuambia asiye na hekima katika kitabu cha Yakobo amuombe Mungu apeanaye hekima. Kwa hivyo mama, unaweza kumwomba Mungu, nipe hekima. Najua kuna mambo mengi tunapitia, wamama wanapitia, wazee saa ingine tunawakera sana wamama, tunawaletea matatizo mengi nyumbani, si ndio baba? Tunawaletea matatizo mengi wakati mwingine. Ni kweli redio? Ni kweli? Ndio. Wakati mwingine tunakuwa wasumbufu. Lakini mke aliye na hekima atajua namna ya kumhandle mume yule na nyumba bado itasimama. Hebu tutoe mfano wa mke alikuwa Naboth Nabali. Wakati Daudi alituma watu wake kwenda kutafuta chakula pale, Nabali alikasirika, akawafurusha, akawaambia tokeni hapa, sina chakula cha kuwapatia. Lakini mkewe akajua hapa kuna hatari, mume wangu amekosa hekima. Mkewe akachukua chakula akawafuata nyuma, na kweli wakakutana na Daudi na wanajeshi wake wakiwa njiani, wanakuja na fujo, wanataka kuharibu na kuua. Lakini kwa sababu ya hekima ya mke wa Nabali, jamii yake ilipona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, unafaa kuwa na hekima katika nyumba yako ili usivunje nyumba yako na jamii yako kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, ni wewe unakaa na watoto muda mrefu. Wakati wa baba wameenda, kwanza unaanza na mtoto ule miezi 9 ndani ya tumbo yako, wewe unakaa na yeye. Ukishamlea, unamnyonyesha, wewe tu ndiye uko na yeye. Kwa hivyo utachukua jukumu lile kumfundisha neno la Mungu. Anapoanza kujifunza kusema mama, baba, nawe umfundishe kusema Mungu, kwa sababu wewe ndiye uko na muda mrefu na mtoto yule. Na mtoto anaanza kusikiza mama. Hata saa hizi tunaona wako na mama. Wako na mama. So imaanishi ati Baba Esther, kwa sababu mke wako ndiye ako na watoto muda mrefu, ati usihusike. Hapana, utahusika pia. Mtie moyo na kumuonyesha kwamba uko pamoja naye hata katika Hali ile ya kuwafundisha watoto wako kumtii na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mama, utapigana kwa maombi. Jinsi Hana alivyopigana kwa maombi, alikerwa sana na Penina, akiambiwa si wewe na wewe uzae pia, utume watoto wako, wacha kutumatuma watoto wangu. Labda uko hapa na unakerwa hivyo, unaambiwa kila siku na wewe uzae wako uwatume, kwa sababu umetuma mtoto wa mtu mwingine. Usife moyo. Hana alimlilia Mungu na Mungu akayajibu maombi yale, na Hana akamkabidhi mwanawe kwa Mungu. Wewe pia vile vile ukimwamini Mungu atakupatia uzao wa tumbo yako, na wewe uintercede, umuonyeshe kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe.